Tukisema tuanze kueleza ukimwi ulianzia wapi, ulikwendaje, mimi sidhani kama katika Tanzania sasa hivi tunaye mtu asiyejua kwamba kuna ukimwi, kwa sababu ukimwi ni tatizo lililoingia katika jamii, na kama ukiwa na tatizo lililoingia katika jamii, ukitaka kulitatua hilo tatizo, dawa yake ni hiyo hiyo jamii ndio itakayokusaidia kuondokana na hilo tatizo. Huwezi kupata nje ya hiyo. It is a social problem, it needs a social answer. Utakwenda tu utafika mahali. Sasa hivi hata hii hali ambayo mnaiaddress hapa si ngumu sana kama ilivyokuwa wakati mambo yalipoanza. Ni kama Corona. Corona umeona tumekimbia kimbia, huyu anakwenda huku, tunakwenda tunaanzisha frantic move. Utafikiri wale senene wa Kihaya wale. Sasa unaona wote tumevaa barakoa. Alafu unasema mnasemaje sasa? Wote tumevaa. Sasa mtu akija siku hizi mpaka nimwambie hivi vua kwanza barakoa, ah, kumbe ni wewe. Unakuja mfahamu. Na hili tatizo hili tunaloliaddress hapa, kama hatutaliaddress kwa kuangalia pia corona kule, corona itatushinda. Kwa sababu sasa hapo kuna double beat. Kuna lile tatizo la ukimwi, lakini inaongezeka na njia na habari nyingine. Hapa katika hizo 95 95 95 tunazozungumza, moja ina address habari ya kukuza uwezo wa mwili kupambana na maradhi. Ndio moja ya hizo 95 wanazosema. Ya kwanza wanasema hivi, kwanza tujue hali yetu ikoje. Kwa sababu dalili ya kwanza ya mtu mwenye ukimwi hivi tunavyoonekana ndio dalili ya kwanza. Kuna dalili nyingine. Kwa hiyo unaona wote, unaweza kusema wote kabisa hivi tunavyoonekana, then unahitaji kutest. Sasa hivi mtu yeyote mwenye ukimwi amekuta, umekwenda umepima, ukakuta unao, chances are aliimba Bob Marley. Anaweza huyu mtu akaishi maisha yake yote ambayo Mungu amempangia kuishi hapa duniani na akafa tu kwa utaratibu wa kawaida, lakini kwamba ameondoka kwa tatizo hili, hiyo haipo. Kwa hiyo unao kazi kubwa sana ya kuweza kuondokana na hili tatizo kwa kuelimisha watu wako wajue kwamba chanzo cha hili tatizo sio chanzo hicho ambacho wengi sana tunakikimbilia, tunasema hii ni hii. Ni kweli kabisa, msipo address hii problem hii, tukichanganya na hii problem tulionayo hapa inakuwa double double. Ni vizuri kwa hiyo inakuwa double double. Kwa maana ukienda ukakutana na watu wametoka kanisani, msikitini, ukaeleza habari ya kuvaa gloves, wanaweza kukuuliza umeipata wapi? Kwa hiyo mimi maoni yangu, acha huko tunakokwenda kwenda kuangalia kule, kwanza zuia maambukizi yasitokee mapya. Ikitokea yametokea sasa maambukizi, chukua hatua. Hapa kwetu sisi hapa mtu hali mchicha mpaka aandikiwe na daktari. Kikao hiki kinacho address hapa kinasema hivi, tucheki status yetu. Wakati mimi nakuja hapa kuja kuwa mkuu wa mkoa, nilifanya sala moja ambayo nakuomba uondoke nayo. Mungu ulioko juu mbinguni, umekubali Dr. John Pombe Magufuli aniteue kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Ninakuomba Mungu ulioko juu mbinguni, nikifika kule Tabora nikawe baraka na neema kwa watu wa Tabora. Mwisho. Amen. Nikamaliza kuondoka. Wewe sio ukakaa hapa unajikuta katika state hii, alafu unanyong'onyea kwenye moyo wako umeinama namna hii. Wewe sema mimi hapa Mungu nakuomba nikawe neema na baraka kwa jamii inayonizunguka hapa. Sio unafika mahali hapa, unaondoka hapa, watu wanakuambia ondoka, umehama, unahamia kule, wanasema mwambie afike salama. Maana yake nini? Maana yake amekuwa mkosi na balaa kwa ile jamii inayomzunguka pale. Vijana mlioko hapa nenyewe mkasoma neno la Mungu. Wanasema mtu yeyote yule awaye asiudharau ujana wako. Usikae hapo unainama hapo unasema unajua bwana sasa mimi niko hivi. Hawa wananyanyapaa, forget about that. Hakuna tatizo lolote duniani lisilokuwa na solution yake. Hakuna.
Asikudanganye mtu.
Tunapenda kutoa shukrani zetu kwanza kwa serikali kuendelea kutupa nafasi ya kushiriki katika mwitikio wa taifa wa UKIMWI, tukiwa na malengo ya kufikia yale malengo makubwa matatu ya kitaifa ya 95 95 95. La pili, nipende kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umekuwa nasi bega kwa bega kwa muda mrefu, na nakumbuka tulipokuja hapa nafikiri mwezi jana kwa ajili ya kutoa msaada wa vitakasa mikono katika janga hili ambalo tunalo la ugonjwa wa COVID-19. Binafsi nilifurahi sana kwa mwitikio tuliopata kutoka kwako, na nipende kuhakikishia kwamba hata kwenye halmashauri zote tulizokwenda, kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa na tumepokea makaribisho mazuri sana.
Kwa hiyo huu mradi umefika ni sehemu mwafaka, na sisi kama mkoa wa Tabora tunaupokea vizuri na tukaufanyia kazi na tutakuwa tunaweza kujipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kwenye hivyo vikundi kusaidiana ili kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi isiende kwa watu wengine, na pia wajitambue.